Of course ni mazoezi tu, kwamba nafanya sana mazoezi. Maandalizi yangu mazuri, nashukuru sana timu yangu ya Team Mbezi Connection, pia namshukuru kocha wangu kwa kunitrain vizuri, pia nashukuru management yangu nzima kwa watu wote walionisupport.
Bondia yako alikuwa ni bondia wa aina gani?
Bondia yangu alikuwa ni bondia wa kawaida, kwamba nilikuwa na uwezo wa kumpiga knockout hata raundi ya kwanza, kwa sababu nilimzidi kila kitu. Sema kwa sababu nimekuja na mashabiki zangu kama unavyoona kwamba walikuwa wanataka burudani, kwa hiyo maana nikaamua kusogea sogea mpaka raundi ya tatu.
Tumeona umesema pale ukingoni kuna mtu unamhitaji kufanya limechi naye. Bila shaka jiwe limeenda kwa Ibrahim Class.
Ya hiyo mechi nilikuwa naitaka na Ibrahim Class kwa sababu mimi niko tayari kwa sio, nilikuwa niko tayari kucheza naye kwamba hata sasa hivi promoter kaeka mzigo, mimi niko tayari kusaini.
Je, promoter akiweka mzigo utakuwa uko tayari kucheza naye? Mashabiki na wakazi wa Mbezi unawaambiaje kuhusiana na limechi wewe na Ibrahim?
Mashabiki zangu naamini wanaelewa kazi yangu na wanaelewa nini ninachokifanya na wanaelewa kabisa kwamba Said Chino nimeamua kufanya ngumi kwa sababu ngumi ndio maisha yangu. Kwa hiyo naamini wako nyuma yangu kwa lolote, wananisupport kuhusu mchezo wa ngumi.
Una kitu gani cha kuambia sasa mashabiki zako ambao leo wamejitokeza hapa Ibrahim?
Nawaambia na zawadi yao kubwa sana, sio hii tu kwamba Mbezi nitapeleka mikanda mikubwa tu. Mikanda mikubwa sana nitawapelekea kama zawadi Mbezi. Kupata fursa ya kuwa Amerikani baada ya fight ya Hassan Mwakinyo kutokuwepo, hii ni kutokana na kwamba international fight zilikuwa mbili. International fight ilikuwa ya Hassan Mwakinyo, international fight ya nyingine ilikuwa kwangu mimi, ndio nilikuwa nacheza na bondia wa nje. Hassan alikuwa anacheza na bondia kutoka Kenya, mimi nilikuwa nacheza na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo baada ya Hassan Mwakinyo fight yake kuwa cancelled, ndio ikabidi mimi ni cover kwa sababu na mimi pia nilikuwa nacheza international fight.
Kwako wewe umeichukuliaje aliyokuwa Amerika?
Nimechukulia kama nafasi pia, japokuwa kwamba sijafurahi sana Hassan Mwakinyo kutokucheza fight, kwa sababu pia nilikuwa napenda ni share ulingo mmoja na ndugu yangu Hassan Mwakinyo, lakini yote kwa yote kwamba ni matokeo, hatujajua, hatujui kimekutwa na nini, lakini ni matokeo. Kwa mimi siwezi kulielezea hilo kwa sababu sijajua kwamba ni situation gani iliyotokea. Kwa hiyo hata kama nikisema naweza nikawa naongopa tu na kuwaongopea watu, lakini sina lolote la kuongea wala kujaji juu ya kutokuwepo kwa Hassan Mwakinyo kwa sababu sielewi ni situation gani imetokea mpaka Hassan Mwakinyo kutoka kwenye fight.